Tarehe 8 Machi mwaka 1975, Umoja wa Mataifa uliridhia rasmi kila ifikapo Machi 8 dunia ikumbuke na kutambua haki za mwanamke kwa maana ya International Women's Day. Siku ya kimataifa ya wanawake duniani imekuwa ni siku ya kuthamini maendeleo ya wanawake katika jamii, katika nyanja ya siasa, uchumi na nyinginezo. Inafahamika kwamba mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii mpaka huitwa nusu ya jamii, ambapo mwanamke amepewa nafasi, majukumu na cheo anachoshirikiana na mwanaume kutekeleza wajibu wake. Wanawake jasiri kutoka PSPTB, bodi ya wataalam wa ununuzi na ugavi, wametumia siku hii ya leo Machi 3 kuwatakia heri wanawake wote kuelekea siku ya kimataifa ya mwanamke duniani, ambapo kitaifa maadhimisho yatafanyikia mkoani Arusha, huku mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa hapa wanawake jasiri kutoka PSPTB. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Naitwa Shamimu Mdee, mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma kutoka PSPTB. Kuelekea kilele cha siku ya kimataifa ya wanawake, kwa niaba ya uongozi wa PSPTB nitumie fursa hii adhimu kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha taasisi yetu, kuwezesha Watanzania, kuwezesha wanawake wote nchi yetu ya Tanzania katika nyadhifa mbalimbali. Na pia kwenye vile viti maalum naona idadi imezidi kuongezeka. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini pia kwa niaba ya PSPTB na uongozi mzima ni washukuru kwa kutuwezesha sisi wanawake kushiriki katika maandalizi haya ya kikanda ambayo yanafanyika Dodoma na pia yale ya kimataifa ambayo yanafanyika Arusha. Tunasema asante sana na kazi iendelee.
Jina langu ni Beatrice Sanga, afisa uhusiano kutoka PSPTB. Kuelekea kilele cha siku ya kimataifa ya wanawake, napenda kuwatakia wanawake wote duniani heri ya siku ya kimataifa ya wanawake.
Hello, mimi ni Nancy Jacob Mwamakimbula, ni meneja wa sehemu ya rasilimali watu na utawala katika bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake, kwa kweli ninawatakia wanawake wote maadhimisho mema. Wanawake ni chachu ya maendeleo, lakini pia wanawake ni nyenzo muhimu kwenye theme ya mwaka huu, kama tunavyoona ya kwamba katika mwaka huu tunawatakia wanawake na wasichana haki, usawa na uwekezaji. Maeneo haya yote matatu ni muhimu kwetu sisi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini pia wanawake ni viongozi. Wanawake tunaweza. Kama ambavyo tunaweza tukaona kwa mwenzetu Dr. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu amefanya mambo makubwa. Tunaona ya kwamba amefanya mambo ambayo yameleta maendeleo katika taifa letu, yameleta chachu katika nchi yetu. Kwa hiyo niwatakie wanawake wote maadhimisho mema.
Naitwa Elizabeth Salwa, ni afisa ugavi kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania PSPTB. Ni katibu wa TUGHE tawi la PSPTB. Ninawatakia heri na maandalizi mema katika kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake.
Habari, naitwa Faraja Mgulambwa kutokea PSPTB na ni afisa ununuzi. Tuko katika kuadhimisha kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake. Tunaunga juhudi za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuitumikia serikali. Wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwekezaji.
Wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. PSPTB oye!